Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na sio kusema labda nilikwenda nikachukua mimi. Leonard Likadi, Leonard Luzio akanambia nenda kachukue Golden Denifu, usichukue kwa machinga. Nenda makao makuu. Nimeenda poste. Unajua mimi sikuagi kwa machinga bana. Hii Golden Denifu huku mtaani 40, lakini pale pale makao makuu ya GSM ukienda pale zipo kabisa kwenye draw. Yaani pale umekoswa koswa laki hapa peke yake laki. Yani hii ndo Golden Denifu. Na ndio maana ukiangalia hata logo yake safari hii imebadilika, unakutaga kuna hii imewekwa logo ya kitambaa, lakini safari unaona ni Golden Denifu. Kwa hii umekoswa koswa laki. Unaona bana? Ukija sasa hapa. Hapa sasa, hapa ndo usiguse. Ukiangalia hapa imekaa kama kijeshi jeshi hivi, ukiangalia hii bunduki imekaa kijeshi jeshi. Kwa hiyo hii ni mali ya wale wenzetu wale. Lakini kwa sababu mimi naitwa rais wa hewa wote Tanzania, nikawaambia wanajeshi, mimi rais wa hewa wote Tanzania nataka kujilinda mimi, maana mavazi novaa ni Golden Denifu. Sasa wanaweza kanikaba waka, no.
Hii dude ina maana gani unavyoibeba hii?
Sasa hii mashine nilichukua kwa mambo haya, mambo mawili. Nilichukua kwa sababu mavazi novaa mimi ni Golden Denifu. Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema ukiwa na mali nyingi lazima una kitu. Kwa sababu unaweza wakakupola. Hii ni mambo ya kujihami. Kipindi hicho shapiga polisi makao makuu au hata kwenye JWTZ kwamba jamani nimevamiwa, lakini huku unajitetea. Kwa hiyo wakati unajitetea wanakuja kuokoa wanajeshi, wanakuja kuokoa polisi kwa sababu tayari ulikuwa ushafanyaje? Ushaanza kujihami. Kitu kingine, mambo ya ushabiki haya. Kwa sababu kuna timu zingine ambazo unaziona kabisa ukimwambia usipite huku, yeye anapita. Hili chocho apitagi, yeye anapita. Sasa nikaamua kuwachungulia hii. Sasa yule anayebisha kwamba usipite njia hii, yeye anapita. Ukimwona sasa elewi, unaenda unamchangamsha.
Mzee wangu, tuanzie hapo. Puliza kipenga, tunaenda kuchambua sasa masuala ya Yanga ya ndani kabisa. Puliza kipenga ili watu wajue kusema huyu ndiye mzee wa Utopolo, mzee wa panchi.
Kwanza yani mimi wakinionaga mimi, kwanza nikipuliza hivi. Sasa hivi si ligi imesimama, lakini kuna watu, kuna timu hapa Tanzania hii na sio Tanzania, bara la Afrika kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Wakifikia hii wanasema maumivu, Yanga yuko dimbani. Leo tukikoswa koswa hapa Hamsa. Na hisi Hamsa hata naijua sasa hivi. Sasa hivi tunapopita huku mtaani, sasa hivi tunaitwa wazee wa Hamsa, Hamsa.
Unatishia amani, watu hawana furaha mtaani.
Yaani sasa hivi yani kuna vilabu vingine sasa hivi vinashukuru ligi ilivyosimama. Vinginevyo mimi mpaka sasa hivi ningekuwa na point si chini ya 150 mpaka sasa hivi. Yaani tangia ligi imesimama hii. Yaani sasa hivi ningekuwa kama nina point kama 150, magoli yasiyohesabika, yaani magoli ambayo sasa hivi tungekuwa tunachukua hata fuso ije ibebe yale magoli. Maana ilishakuwa tishio kwa sababu kila timu ambayo ilikuwa inajaribu kubipu mziki wa Yanga inakutana na kisanga. Ukianza kwenye michuano maana kabla ya ligi yetu tulianza na michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Tukaenda Djibouti kwa tukalidunda mtu mbili kule. Watoto wa Mudi hawa wakaanza kutubeza beza. Ha, kumbe Yanga jamani ya Kigamboni. Mimi mwenyewe na afadhali naenda Uturuki jamani, kumbe vigoli vyenyewe viwili, alafu timu yenyewe Djibouti. Tukaja tukakutana na nani hawa? KMC hapa. Unaona bana? Wakusanya mapato wale. Unakumbuka msemaji wao alisemaga kwamba mechi ya kwanza anataka kutana na mabingwa wa nchi, mabingwa waliovaa medali za CAF, Dar es Salaam Young Africans. Lakini tukamkosa kosa, tuko na mechi ya kimataifa akaenda akacheza na Namungo kule. Wakasema kwa pira alopelekewa Namungo kule Ruangwa, haki ya Mungu Yanga atoboi. Wanasema sijui alipiga sijui mpira mwingi. Tulivyokutana na sisi unaambiwa tukamtwanga pale Hamza pale. Na mimi nataka nishangae. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema